Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imeombwa kuangalia uwezekano wa kuondoa kwa muda ushuru kwenye malighafi zinazoagizwa na kununuliwa na wajasiriamali wadogo, hususan wale walio kwenye eneo la viwanda la Sido lililopo jijini Dar es Salaam, ili wajasiriamali hao waweze kushiriki kamilifu katika ujenzi wa viwanda kama ambavyo imekuwa ikisisitizwa na serikali. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Bwana Joseph Mlai, ambaye katika maelezo yake amesema viwanda vidogo vinaweza kukua na kushindana na viwanda vikubwa iwapo kutakuwa na juhudi za makusudi za kuondoa ushuru kwenye malighafi wanazotumia katika uzalishaji.
Malighafi ukienda kwenye sehemu wanazoziuza wanaweka na kodi. Sasa sisi kama wajasiriamali wadogo, kama ndio tunaanza, ndio nguvu zetu ndogo sana, ningeliomba serikali itufikirie kwa namna ya pekee kwamba hizi malighafi kama watatupunguzia kodi au watatuondolea kodi, ingetusaidia sisi tuweze kukua. Hii ni incentive yetu kama watu wa nje kama wawekezaji kutoka nje wanapata incentive ya tax free. Sisi tungeomba serikali kwa maombi binafsi kabisa, maombi ambayo ni ya heshima, tuombe labda watuondolee kodi kwenye malighafi. Tunapozalisha tutaweza kuwa na nafasi, tutakuwa, alafu tukishakuwa wakubwa tutalipa kodi. Ila tu ni maombi ambayo tunayaleta serikalini kwa upande wa wajasiriamali walioko eneo la Sido viwandani. Wana tatizo hilo, wana shida hiyo, hatuwezi kushindana na wale wakubwa. Wale wakubwa tunanunua chuma cha kuchomea, bei anayonunua mtu tajiri mkubwa ni sawasawa na sisi ambao ndo tunaanza. Ningeomba sana serikali itupie jicho hilo.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya shilingi milioni 10 zimetolewa na taasisi ya Al Nahal Trust kwa ufadhili wa Nama Foundation yenye makao yake makuu nchini Malaysia kwenda kwa miradi mitatu iliyobuniwa na kusimamiwa na vijana kwa ajili ya kupunguza kero mbalimbali zinazoikabili jamii kupitia programu ijulikanayo kama Community Leaders Program. Afisa mtendaji mkuu wa Al Nahal Trust Bwana Musa Ali Nyamsingwa amesema fedha hizo ni sehemu tu ya zaidi ya shilingi milioni 300 zilizotumiwa katika zoezi zima la kuwapata vijana hao, huku akifafanua kwamba kiasi kidogo cha fedha kilichotolewa ni kama motisha itakayowasaidia vijana kuendelea kubuni miradi mingi zaidi, ambayo baadhi yake ni ile inayotoa suluhisho la matibabu kwa watu wenye ulemavu pamoja na suluhu ya tatizo la ajira kwa vijana.
Swala ni kwamba ni kuwafundisha vijana kuweza kuangalia matatizo yaliyo face kwenye jamii yao. Yaani ndio kikubwa, yani ku identify challenges za kwenye jamii. Kwa hapa vijana wanapofundishwa ni kwamba wakipita kwenye jamii zao, mazingira yanayowazunguka, waweze kujua changamoto zilizokuwepo na kuangalia namna ya kuzitatua. Hasa ndo madhumuni kubwa ya hii kitu ni hilo, kwamba kuwafanya vijana waweze kuiona matatizo yanayozunguka jamii yao kwamba na wao yanawahusu.
Asilimia 60 ya vijana nchini Tanzania, asilimia 60 ya population nzima ya Tanzania ni vijana. Kwa hiyo hii ina maana kwamba sisi vijana ndio future yenyewe. Sisi vijana inabidi tuangalie matatizo yaliyokuwepo katika jamii yetu tuweze kuyatatua, maana tusipofanya sisi hakuna mtu mwingine wa kuja kuyatatua haya matatizo.
Project yangu lengo ni kuweza kuwa train wao ili waweze kupata skills. Kwa mfano kuna vijana ambao wako mtaani, wengine wanapiga debe, wanafanya issue ambazo hazikubariki yani. Mimi natokea Temeke, kwa hiyo nawafahamu wengi wa design hiyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mjasiriamali anayeongoza kwa ufugaji nyuki na uzalishaji asali nchini Bwana Fredi Swai anaendesha shamba la ufugaji nyuki lililopo Urambo mkoani Tabora linalotoa mafunzo pia kwa vijana ambao wakishahitimu huwapatia bure mizinga ya nyuki ambayo huitumia kuvuna asali na kisha kuiuza na hivyo kujiingizia kipato chao wenyewe. Katika mahojiano na Kurasa kiwandani kwake jijini Dar es Salaam hii leo, Bwana Swai kupitia kampuni yake ya Miyombo Golden Resource Company amesema ameamua kumuunga mkono Rais Dr. John Pombe Magufuli katika harakati za kumaliza tatizo la ajira kwa vijana na kutaja changamoto inayomkabili kuwa ni upatikanaji wa karakana atakayoitumia kutengeneza mizinga ambayo atakuwa akiwapatia vijana hao bure.
Tunazo nyumba za kisasa zipo mkoani Tabora, na zile nyumba zetu zimekuwa kama shamba darasa. Tunawafundisha vijana, wamalizapo kipractical tunawapa mizinga bure, mizinga mitano, wanaenda kunao kuanzisha miradi yao, na wanavyofanikiwa wanatuuzia sisi, maana tayari tunayo masoko. Sasa basi, Kwa kuwa hii ni serikali ya viwanda, tulikuwa tunataka kama kuna jinsi ambapo tunaweza tukasaidika, tujenge workshop kubwa ili wale vijana tunaowapa training wanapomaliza tuwape kama mizinga 20 mpaka 50 ili nao wawe na mradi wao ambao utawatosheleza na kuondokana na mambo ya kimaskini.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, tukikutakia kila la heri katika mwaka 2018. Asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.